WemaSepetu kupitia application yake ya Wema App ana kipindi chake kipya ambacho kinaitwa My Truth. Sasa kupitia episode hii mpya ameongea baadhi ya vitu vingi kiukweli. Hapa sitataka kuzungumza vyote, lakini nitashare vile ambavyo yeye mwenyewe ameweka kupitia page yake ya Instagram, kwa sababu unafahamu ili kutazama kipindi hiki lazima ulipie, ufuate taratibu ndivyo uweze kuangalia. Lakini hiki ni kipande ambacho yeye mwenyewe amekiweka kupitia page yake ya Instagram. Nataka umsikilize hiki ambacho anakizungumza hapa.
Nakataa kwa sababu mimi pia ndo nilikuwa at some point nilikuwa nawapatanisha always, na nitaendelea kuishi hivyo mpaka siku naingia kaburini. Kwa hiyo mtu asitoke huko anapotoka akaja akasema kwamba Wema inabidi uishi hivi, atakula za uso, kwa sababu siwezi msikiliza. Kuna nguo kaivaa nzuri na ameitangaza kwamba inatengenezwa Mobeto Styles. Nimemwambia naitaka, nimemwambia naomba nitengeneze hiyo nguo kwa size yangu. Na pia asisahau Petit kwamba kuna shughuli bado nyingi, kuna harusi, sio unanielewa, kuna send off, kuna hizo si kitchen party. Sasa labda kama atakuwa bado ameninunia till then, then itakuwa ni mambo mengine. I don't know, sijui, naona ndoa yani siko tayari kuolewa na WHOZU. Hebu.
Well, sasa hiyo ni teaser ambayo ameiweka kwenye page yake ya Instagram. Kipande kidogo ambacho kinabeba kwa ufupi sana yale yaliyopo ndani kwenye video nzima ama kipindi kizima. Katika vitu ambavyo amevigusia hapo, amezungumza swala lake la kutofautiana na Petit Mani. Kama unakumbuka vizuri, kuna moja ya tukio ambalo Petit alilifanya miezi kadhaa tu iliyopita na WemaSepetu hakuhudhuria ama alionekana kidogo ni mtu ambaye hakumpa support, ikifahamika kwamba hawa wamekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. So ni vitu ambavyo pia amevizungumza kwenye hii episode mpya. Lakini pia amegusia masuala ya Hamisa Mobetto kuzungumzwa kwamba wana ugomvi na nini, ni vitu ambavyo amevizungumzia humo ndani. Lakini pia amegusia kuhusiana na mahusiano yake haya na WHOZU. Mwishoni hapo umemsikia kwamba hawezi kuolewa na WHOZU au sio? Sawa, inawezekana pia haya kama ni mahusiano tu ya muda na hafikirii labda kwamba WHOZU ndo anaweza kuja kuwa future husband, au sio? Lakini umemsikia hapo akiwa anakazia kwamba yeye ni mtu ambaye kama kuna mtu ambaye labda anafikiria atakuja siku kumpangia namna ya kuishi, basi atakuwa anapoteza muda na atakula za uso. Umemsikia akizungumza hiyo kauli. Kwa maana yake ni kwamba unafahamu mahusiano yake na WHOZU yalipigwa vita sana huku mtandaoni, wengi wakisema kama Wema mbona anajidhalilisha hivi, WHOZU ni mdogo sana kwake, sio tu kiumri lakini kiumaarufu pia na vingi sana, yani labda alistahili kuwa na mtu fulani hivi na sio WHOZU. Hayo ni maneno ambayo nadhani kuna kipindi alienda live kwenye page yake ya Instagram mpaka watu wakawa wanamshambulia na nini, akawa anawajibu baadhi ya watu na akasema anachokiangalia yeye ni furaha yake, au sio? Kwa hiyo furaha yake ilipo ndipo ambapo yeye anasimama ama atakuwa. So kwa sasa furaha yake ipo kwa WHOZU na ndio maana yuko naye kwenye mahusiano, au sio? So tazama episode nzima kupitia application yake Wema App. Kama bado huna, unaweza ukadownload ukalipia bei rahisi sana ukaona episode hii mpya ya My Truth kupitia platform yake ya Wema App. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.